Yes, waigizaji Irene Uwoya ambaye ndiye mhusika mkuu wa filamu ya Olema amekuja hapa, moja kati ya sehemu ambayo inatajwa kwamba ipo kwenye filamu yake hiyo mpya ambayo inatoka tarehe 8 ya mwezi wa 9. So amekuja kuleta zawadi mbili tatu kama shukurani, yuko na wasanii wenzake na huyu ni bibi yetu ambaye inaonekana nyumba yake imetumika kwa namna moja ama nyingine katika filamu hiyo ya Irene Uwoya. Na zoezi hili zima linaongozwa na Irene Uwoya mwenyewe akiwa na wasanii wenzake Jacqueline Wolper, lakini pia tunamuona Kajala akiwa na mtoto wake Paula. Wamefika pia hapa pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao ni watu anawaonesha mitaa ambayo alishutia filamu yake ya Olema ambayo inatoka tarehe 8. Yeah, so ndio hivyo bana, haya ni matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa ndani ya jiji la Arusha. Rick Media tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata update zote, kujua kila kitu ambacho kinaendelea mpaka kwenye kilele cha uzinduzi wa filamu ya Olema ya kwake mwanadada mwigizaji huyu Irene Uwoya.
Shukuru wamenilipa vizuri kwa sababu mimi nimewatendea, yani mimi niwafanyia wema mdogo sana, lakini wenyewe wamenilipa wema mkubwa sana. Kwa hiyo napenda mastaa wengi wana roho kama Madam Irene na mastaa wengine waliokuja hapa. Maana kwa sababu mimi nilikuwa najitolea kama tu kuonyesha location wa shuti, lakini mwisho wa siku wamethamini familia yangu Ngarenaro, kwa sababu mimi nimezaliwa nyumba nilizaliwa hii hapo ndio nimezaliwa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana bibi zangu wote wameshukuru, wamenishukuru mimi pia, wanawakaribisha siku nyingine mkitaka kuja nyinyi njoeni pia. Pia vitu huku tunahitaji misaada mingi, kama hapo tunatengeneza msikiti hapo. Kwa kama mtu ataguswa aje pale msikitini hapo barabarani hapo, kama atatoa simenti, atatoa nondo, atatoa tofali, kwa tutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu pale. Yeah, man.
Asante sana. Irene, sikia kidogo hapa.
Yeah.
Unaambia nini Watanzania ambao wanaisubiri movie ya Olema lakini wamefurahishwa na hiki ambacho wamekitoa hapa, misaada ambayo umewapa watu ambao walikusaidia eneo kwa ajili ya kukamilisha sehemu ya movie yako?
Kwanza niseme nawashukuru watu wote kwa upendo ambao wanatuonyesha kuanzia tunaanza sanaa mpaka kufikia hapa. Na kwa ajili ya movie yetu kiukweli huku Ngarenaro walitupokea vizuri kama alivyosema kaka, hatukupata tatizo lolote. Wamekuwa ni watu ambao wanatuonyesha upendo. Kwa hiyo na sisi tumerudi kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa kile kidogo ambacho Mungu ameweza kutubariki. Haya ni maisha, tunategemeana kama nilivyosema. Kwa hiyo yeah, that's it.
Asante.
Yes, waigizaji Irene Uwoya ambaye ndiye mhusika mkuu wa filamu ya Olema amekuja hapa, moja kati ya sehemu ambayo inatajwa kwamba ipo kwenye filamu yake hiyo mpya ambayo inatoka tarehe 8 ya mwezi wa 9. So amekuja kuleta zawadi mbili tatu kama shukurani, yuko na wasanii wenzake na huyu ni bibi yetu ambaye inaonekana nyumba yake imetumika kwa namna moja ama nyingine katika filamu hiyo ya Irene Uwoya. Na zoezi hili zima linaongozwa na Irene Uwoya mwenyewe akiwa na wasanii wenzake Jacqueline Wolper, lakini pia tunamuona Kajala akiwa na mtoto wake Paula. Wamefika pia hapa pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao ni watu.
Anawaonesha mitaa ambayo alishutia filamu yake ya Olema ambayo inatoka tarehe 8. Yeah, so ndio hivyo bana, haya ni matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa ndani ya jiji la Arusha. Rick Media tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata update zote, kujua kila kitu ambacho kinaendelea mpaka kwenye kilele cha uzinduzi wa filamu ya Olema ya kwake mwanadada mwigizaji huyu Irene Uwoya.
Shukuru wamenilipa vizuri kwa sababu mimi nimewatendea, yani mimi niwafanyia wema mdogo sana, lakini wenyewe wamenilipa wema mkubwa sana. Kwa hiyo mimi napenda mastaa wengi wana roho kama Madam Irene na mastaa wengine waliokuja hapa. Maana kwa sababu mimi nilikuwa najitolea kama tu kuonyesha location wa shuti, lakini mwisho wa siku wamethamini familia yangu Ngarenaro, kwa sababu mimi nimezaliwa nyumba nilizaliwa hii hapo ndio nimezaliwa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana bibi zangu wote wameshukuru, wamenishukuru mimi pia, wanawakaribisha siku nyingine mkitaka kuja nyinyi njoeni pia. Pia vitu huku tunahitaji misaada mingi, kama hapo tunatengeneza msikiti hapo. Kwa kama mtu ataguswa aje pale msikitini hapo barabarani hapo, kama atatoa simenti, atatoa nondo, atatoa tofali, kwa tukutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu pale. Yeah man.
Asante sana. Irene, sikia kidogo hapa.
Yeah.
Unaambia nini Watanzania ambao wanaisubiri movie ya Olema lakini wamefurahishwa na hiki ambacho wamekitoa hapa, misaada ambayo umewapa watu ambao walikusaidia eneo kwa ajili ya kukamilisha sehemu ya movie yako?
Kwanza niseme nawashukuru watu wote kwa upendo ambao wanatuonyesha kuanzia tunaanza sanaa mpaka kufikia hapa. Na kwa ajili ya movie yetu kiukweli huku Ngarenaro walitupokea vizuri kama alivyosema kaka, hatukupata tatizo lolote. Wamekuwa ni watu ambao wanatuonyesha upendo. Kwa hiyo na sisi tumerudi kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa kile kidogo ambacho Mungu ameweza kutubariki. Haya ni maisha, tunategemeana kama nilivyosema. Kwa hiyo yeah, that's it.
Asante.